Guys, saseni, karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni, karibu sana. Tafadhali subscribe, comment, like, share and turn on the notification bell. Sasa sisi Team Strong, najua kuna watu wengi sana wametoa vitu mzuri kwa hizi manyumba za Waarabu, but hawaongeleangi hizo vitu. Unapata mtu ameishi kutuma mizigo Kenya. Kuna watu wanasafirishanga mizigo na cargo. Manake bado Kenya cargo zinafika zenye zimetoka Saudi, zimebeba mali ya kadama, zimebeba vitu za kadama. Kuna mwenye ameishi tu kutuma vitu na hizo cargo, kuna mwenye ameishi tu nyumbani kujenga ama kufanya mambo mzuri na pesa ya Saudi, but hawaongeangi. Kuna mwenye unaona hizo vitu mingi watu hutuma mingi wamepewa na Waarabu, but hawaongeleleangi hizo vitu. Ama pia sometimes unafanyiwa kitu mzuri na Mwarabu then una post but haitaenda viral, nobody will share, nobody will maybe hata post it anywhere. Watu wanaiachana like wanaiskip, hawaonangi ikiwa poa juu watu wamezoea story mbaya mbaya kuhusu Gulf. Leo nimepatana na hii video ya msichana amepost, alipewa gift na boss wake ya flower, something like flower imetengenezwa na pesa, you can see it. And guys, hii video itaenda mahali. Hii ni video inafaa kuwa imepostiwa hata huko kwa kina Tuko, sijui kwa kina wapi. Inafaa kuwa imepostiwa sana, at least watu waone that kuna nyarafu mzuri, kuna Wayahudi wazuri, wanatreat wafanyikazi wao vizuri. Lakini watu hawawezi share hiyo. Wanangoja mtu aposti kama ni mgonjwa, waseme alitolewa kidney. Hata wakati mtu hajaguzwa mwili wake, amengoja mtu aposti akikohoa kidogo kidogo, waseme anatolewa kafara. Hizo ndizo vitu watu wanangoja. Nimeona msichana mwingine bado alifanyiwa birthday party, kitu yenye hata maybe kwao hajaifanyiwa. But no one will talk about that. Watu wanangojanga tu tule tu vitu tubaya tubaya about hii Gulf waongelele, but ikifika ni kitu mzuri wanaiachanisha. So guys, sisi wenye tuko huku Gulf, sisi wenye already tuko huku Gulf, tunafaa kuanza kuchange stories about hizi nchi za Waarabu. Tunafaa kuanza cause now people, watu wakisikia Gulf, sana sana watu wakisikia Saudi, wanakujanga kwa akili kuteswa, kuuliwa na Mwarabu, kutolewa kidney, kupigwa, kufungiwa kwa fridge, kuchinjwa, vitu kama hizo ndizo kujia watu kwa akili. Nao sisi wenye tuko hii Saudi tunafaa kuanza kubadilisha how people think about watu huku. Utasikia hata mtu akikwambia mnalalanga huko na umbwa, unashindwa huku umbwa ziko wapi? So guys, tunafaa tubadilishe vile watu wanafikiria about hizi nchi za Waarabu. Tuoneshe that kuna vitu mzuri. Tuonyeshe that kuna Waarabu wazuri wanafanyia wafanyikazi wao vitu mzuri. Hii Ramadhani inakuja, watu wanaongea negative mingi, nonsense mingi, oh sijui mara tunatolewa kafara, sijui hii mwezi Waarabu wanatoanga watu kafara, na ni uongo. Watu hawaangalii zile magift wanapewangwa wakati wa Ramadhani, hawaangalii zile mambo mzuri mzuri unafanyiangwa hii wakati wa Ramadhani. Watu wengi wanaongelelea tu zile uongo za kafara. Nimeona voice note ingine imetrend hapo, mtu akisema eti nilienda kwa dustbin kutupa takataka, nikapata eti ndani kwa dustbin kuna mwili, nikafanya hivi na mti nikaona ni mwanamke mweusi. Guys, ni uongo, ni uongo. Wacheni kuspread uongo kuhusu hii Saudi. Sasa anzeni kuspread zile mambo mzuri mnafanyiwa. Kila wakati cargo zinaingia Kenya zikitoka Saudi. Kila wakati mtu anatuma mizigo kwao nyumbani. Every end of the month mnatuma pesa nyumbani. Like vitu mzuri mnafanya, unajenga, watoto wako wanasoma, unasomesha maybe university, secondary, maybe high school, primary, unasomesha na pesa ya hawa Wayahudi. But every time you go to media, unafikiria tu kitu kabaya hapo, unarekodi ka sauti kako, unarekodi, unaweka voice changer, eh? We know it's you. Una record voice yako hapo, unaweka voice changer, then you post it. Hati nilienda kutupa takataka, nikapata ndamu kufanya hivi. Guys, let me tell you, apart from hawa Wayahudi kukua wengi wao wabaya, hii Saudi inakuanga safe sana. Tuongee tu ukweli. Is a safe country yenye mabaya zingine haziwezi fanyika. Hata vile watu wanasemanga nilikidnapiwa, ni uongo, hizo vitu haziwezi fanyika. Hii place inakuanga safe sana, place yenye hata usiku unaweza toka nje na hakuna mtu atakuongelesha anything, ama ile kukimbizwa na wakora, ama ile sijui, hakuna. So mtu ukisikia sema eti oh, huyo mwanamke alikuwa ameuliwa, hiyo ni uongo. Sasa hii guys, anzeni kupost mambo mzuri about hii Saudi.
Kama msichana mwenye amepost akipewa hii gift, mimi imenifurahisha, like nimeona ni kitu mzuri because at least some people wataiona na watatoa mafikira mbaya mbaya kwa akili. Huyu mwingine amefanyiwa birthday na si eti ni yeye the first one ama the last. Waarabu wameishi kutufanyia mabirthday. Yeah. Tumeishi kufanyiwa mabirthday kwa hizi manyumba, vitu mzuri mzuri, lakini nyinyi hamtakangi kuongelelea hizo vitu. Wakati mtu unatafuta kago unatuma ma 90 kgs zako zenye umepewa, amtupostiangi tuone. Mnangojanga tu mwende mufake story mupost. You guys, tuanze kuposti mambo mazuri mazuri, tubadilishe how people see us, wenye tuko kwa hizi nchi. Tusikia tu akisema kila wakati, oh, huko wanateseka, wanafanya wanafanya, nani uongo. Guys, huku kuna binadamu, hawa nyarafu ni wanadamu pia. Vile Kenya kuna watu wazuri na wabaya, same applies here. Huku kuna wabaya, kuna wazuri. So mnafaa mujue that kuna wenye wanaheshimu wafanyikazi wao, kuna wenye wanafanyia wafanyikazi wao mambo mazuri, kuna wenye wana appreciate sana wafanyikazi wao. Unapata mwajiri wako anakufanyia something like haukuwa unatarajia kama unaweza fanyiwa na mtu, mwajiri anakufanyia. So wenye mnaongeanga hizo stori za Saudi ama Gulf kwa media, hebu anzeni kubadilisha. Ongeleleeni hizi vitu mzuri kwanza saa hii. Onyesheni watu sasa mazuri ya huku. Manake mazuri huku ni nyingi sana. Mazuri ni nyingi, na mazuri namba 1 ni kuwa wanawake wako huku wote tangu mtu akanyange hii Saudi, mtoto wake hajawahi lala njaa. Mtoto hajafukuzwa shule. Anzieni na hizo mazuri. Kuna wenye wanajenga. Like, ongeeni mazuri ya huku, tuache kuwekana uoga kwa media. Tuache kuzuia wengine kukuja kwa stori za uongo uongo. And nyinyi wenye mnashareanga hizo nonsense, wacheni kushare. Ukipata mtu ameposti hapo eti, oh, nilienda kutupa takataka, sijui nini, wacha kushare. If the person was telling the truth, angerecord video. Angetuma voice note ya WhatsApp. Huku Saudi mumeishi kuchanganywa akili na voice note za WhatsApp. Manake mtu hana lolote, amekaa tu hivi, amekosa saa anything to do, ameenda kwa WhatsApp group, ame create ka voice note, ameweka voice changer kiasi msijue ni yeye anawatumia. Mnaanza kushare hapo, mkishtuka, mkishtuka, mkipanic, mkipanic. Na ni uongo, hakuna kitu kama hiyo imefanyika guys. So ebu and guys, ukiingia kwa group ya watu wako hii Gulf, uone wanafanya hizo mambo ya kutuma mambo mabaya mabaya huko, kutishiana tishiana, kuwekana uoga, hebu jifunzanangeni kutoka kwa hizo group. Just exit the group, tafuta group yenye inaongelea mambo mzuri, maendeleo, mafanikio, manake maendeleo ni nyingi sana. Hawa nyarafu wanatufanyianga mambo nyingi sana mzuri. Ni vile hatupendi kuongea, tunatakanga sisi tuonekane wazuri kila wakati, hawa nyarafu waonekane wabaya. No guys, hebu tuanze kubadilisha. Kuanzia leo, hebu ongea kitu mzuri yenye ushaifanyiwa na mwajiri wako. Ukiingia kwa media, speak about something good ushaifanyiwa. Yenye ushaifanyiwa na mwajiri wako. Tuone kama stories zenye ziko kwa media tutaanza kuzibandilisha, manake nyingi ni uongo. 80% ya stories zenye watu huongea about Gulf ni uongo guys. Tujaribu kubadilisha, si ndio? Thank you so much for watching. Bye.